آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, huu ni mwezi wa mfungo tatu, ndio mwezi wa 12 wa Kiislamu. Niwakumbushe leo katika historia, ni mwezi wa mwisho katika miezi 12 ya Kiislamu. Mwezi huu ndio unaitwa mwezi wa 12 katika miezi ile ya Hijiria. Na hii Ijumaa ya leo ndio Ijumaa ya mwisho. Ni Ijumaa ya mwisho kwa leo. Hatutaipata Ijumaa nyingine isipokuwa wiki ijayo, ndipo tutakapoipata Ijumaa nyingine ambayo itakuwa ni mwezi wa Muharram. Katika mwezi huu wa Dhulhijja, kihistoria ni wakumbushe Waislamu, tarehe 5 mwezi kama huu mwaka wa pili wa Hijiria ilitokea vita ya Ghazwatu Sawiq, vita ya Sawiq. Sawiq ni nini? Taamun yusna'u min al-asali was-samni wa daqiqu ash-sha'ir au al-qamh. Sawiq ni aina ya chakula kinachotengenezwa kutokana na ngano, inachanganywa na asali na samli, inaitwa sawiq. Ni chakula ambacho kina nguvu sana katika maumbile ya kibiolojia ya mwanadamu. Abu Sufyan alikuja Madina akaua, akachoma baadhi ya mitende, akakimbia. Rasulullah akapata habari na alikuja kulipiza kisa sababu ya vita ya Badri baada ya kuwa wamepigwa. Mtume akaandaa jeshi la masahaba, Ansar na Muhajirin walikuwa 200. Wakawa wamewafuatilia na kuwafukuzia mpaka katika eneo sasa hivi linaitwa Ar-Rashid Mall. Kuna mall kubwa, lakini pembeni kuna msikiti ambao ule msikiti umekuwa ni wa zamani sana, kuna magofu. Kutoka mjini Madina kwenda pale ni kilomita 8. Huwezi kufika pale mpaka upelekwe. Kwa hiyo walipofika pale wakawa wamekimbia. Na wale Makuraish makafiri walipoona kwamba sasa hawana namna, wakawa wanatupa vyakula vyao na mizigo waliokuwa nayo wakaiacha, wakaondoka kurudi Maka. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa haji. Hija imekwisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wamekwenda haji, Allah aweke haji zao katika mizani ya mema yao, na pesa ambayo walioitoa kwa ajili ya kwenda kutekeleza nguzo ya 5, Mwenyezi Mungu awape mbadala katika biashara zao na afya zao na maisha yao. Lakini nichukue nafasi hii kutoa shukurani za dhati kwa viongozi wa Bi'tha wakishirikiana na ubalozi wa Tanzania ambao wameonyesha mfano mzuri, mimi nimeuona. Mtu anapofanya jambo jema kuwafanyia wengine, hata kama wewe yule humpendi, una tatizo naye ama ni tatizo unalianzisha mwenyewe, lakini kama anafanya mema, yasifie mema. Unapokuwa na tabia ya kutokuwapenda wenzako kufanya mambo mema, unachukia wakati wewe huna uwezo wa kuyafanya, basi ujue una tabia mbaya na una roho mbaya kuliko hata Ibilisi.
Shukran sana kwa waziri wa mambo ya nchi za nje na vijana wako, timu yako katika ubalozi wa Tanzania kuanzia Riyadh na Jeddah, ambao Mheshimiwa Balozi, kwa macho yangu na kwa uhai wangu na akili yangu, alikuwa na vijana wake wanne watano. Tunaondoka katika mahema kwenda Jamarati kupiga mawe, takriban kutoka hapa mpaka Ubungo au ni kwenda mpaka Kimara, tuko naye, joto ni 40 43, tunakwenda naye, yupo na mahujaji, anakwenda na timu hii ya Watanzania, anatafuta timu nyingine, anarudi nao. Wakati wa kurudi nimemshuhudia mimi kwa macho yangu. Ni mfano mzuri sana wa viongozi. Shukran sana waziri wa mambo ya nchi za nje, lakini shukran sana za dhati mama yetu, rais wetu. Allah akulinde kwa kazi unayoifanya. Ndugu zangu katika imani, nazungumzia wazazi wawili, baba na mama. Hakuna mtu atakayesema ametoka moja kwa moja katika plastiki, lazima ana baba na ana mama. Ukiacha wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, wameanza wazazi kufanya uzinifu, mwanamume na mwanamke wa kazini, anapatikana mtoto baadaye wanafunga ndoa. Mtoto aliyepatikana nje ya ndoa hana dhambi, wenye dhambi ni wale waliozini. Na mtoto wa namna hii mzazi wake ni mama, kwa sababu huyu si baba. Sasa Qur'an imemtaja baba na mama mara 14 katika sura 8. Qur'an imetaja uzito wa baba na mama, thamani ya baba na mama, uzito wa baba na mama, tukufu na heshima ya baba na mama. Qur'an sura 8 katika sura 114, sura 8, lakini katika aya 16. Ukirejea katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja baba na mama aya 83, aya 180, aya 215. Unakuja katika Suratul Nisa, Allah amemtaja baba na mama aya 36, aya 135. Unakuja katika Suratul An'am, Allah amemtaja baba na mama katika Suratul An'am mara moja, aya 151. Unakuja katika Suratu Ibrahim, Allah amemtaja mara moja katika aya ya 41. Unakuja katika Suratul Isra, Allah amemtaja baba na mama aya 23, aya 24. Unakuja katika Suratul Ankabut aya ya 8. Unakuja katika Suratul Luqman, Allah amemtaja baba na mama aya ya 14, aya ya 15. Unakuja katika Suratul Ahqaf, Allah amemtaja baba na mama aya ya 15, aya ya 17. Ndugu zangu katika imani, hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watu wawili wana thamani kuliko kitu chochote baada ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mthamini baba yako, mthamini mama yako, wapende baba na mama, watii baba na mama, wasikize baba na mama, wabembeleze baba na mama. Chukua muda wako wote wa asilimia 99 kwa siku, 99 na nusu, Allah na Rasulullah na baba na mama. Achana habari ya timu zako, Man U, Man City, Liverpool, achana nao. Achana na habari ya vyama vya siasa. Achana habari kutaja wachezaji. Yaani kuna watu Waislamu wanawataja wachezaji kama vile tasbih. Achana na CEO. CEO ni nani? Ni mtu wa kawaida sana kwa baba na mama. CEO wako, mchezaji wako, hata awe vipi, kwa baba na mama sawasawa na kiatu cha chooni. Baba na mama, kama Allah amewataja baba na mama katika Qur'an, mtafute mchezaji wako star duniani ametajwa wapi?
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wadh dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah anasema katika Quran Suratu Nisa aya 36, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Waislamu wenzangu nisikilizeni vizuri sana. Allah anasema wa'budu Allaha, muabuduni Allah peke yake, muombeni Allah peke yake, fanyeni ibada kwa ajili ya Allah muumba wa mbingu na ardhi, ambaye hafanani na yoyote, ambaye hafi, hana familia, hana nchi. Mtume Isa alayhi salam ibn Maryam kwao ni pale Palestina. 2019 mimi nimekwenda nimepaona kwao. Mungu hawezi kutoka pale. Zile kamba za uza vitumbua, kamba. Ndio maana Allah akasema qul, waambie Muhammad, huwa Allahu ahad, Allah ni huyu mmoja, lam yalid, hakuzaa. Qala Ibn Abbas, kama waladat Maryam, kama alivyomzaa Maryam Isa. Allah akasema walam yulad, Allah hakuzaliwa. Qala Ibn Abbas, kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Allah anasema waabudullaha, muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah na ibada yake chochote. Shay'a, shay'a, chochote kile. Wa shay'a nakira, kalimatu shay nakira, wan nakira tufidu al-umum, ayu shay'in la ta'buduhu illa Allah, chochote kile usimwabudu isipokuwa Allah. Wa bil walidaini ihsana, baba na mama wafanyieni wema. Watoto ambao mmezaliwa bado baba na mama wapo hai, mwingine amefiwa na baba, mama yupo hai, wengine wamefiwa na mama, wengine wamefiwa na baba na mama hawapo, wamebakia kuwa hivi hivi tu, lakini tusiwasahau kwa dua. Lakini baba na mama hawapo, kuna wajomba, kuna baba wakubwa, kuna mashangazi. Wabil walidaini ihsana. Katika Suratul Isra aya 23 aya 24 Allah anasema wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah amehukumu. Qala al-Imam al-Baghawi Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi rahimahullah anasema wa qada bimaana amara, Allah ameamrisha, ni amri ametoa, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Bas wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe wema. Ndugu zangu, wale ambao bado mna baba na mama mpaka saa hizi tunakwenda saa 7, mmewafanyia nini wazazi wenu? Unajua babako anakula nini? Mamako anakula nini? Watoto tumekuwa na mdomo mrefu sana. Ni kweli kuna baadhi ya wazazi ni wakali, ni wakakavu, lakini ni baba ni mama. Mwangalie babako anakula nini, mamako anakula nini, nini anachokihitaji. Anatokea mtoto ambaye hana adabu, hata Ibilisi anajua kwamba hili toto halina adabu. Ambia mama nao umezidi. Mtoto wa kike anamwita mama yake shosti. Shosti wanakusema unaumbea sana, huna adabu mtoto wewe wa kike fi dunia wal akhirah. Mal'un, mal'una. Mtoto wa kiume anamwita baba yake, huyu mzee anazingua, Anazingua sana, amwita huyu babu, babu anazingua. Hii ni hatari ndugu zangu. Baba na mama, baba na mama, achana na mambo mengine, achana na timu yako ya mpira, achana na chama chako cha siasa, achana na propaganda, muangalie Allah, muangalie Rasulullah, baba na mama. Wa bil walidaini ihsana. Katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: la yajzi waladun walida illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu. Rawahu Muslim fi kitab al-itq, babu fadlu itq al-walid, hadithi 1510. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia sisi watoto, mtoto hawezi kulipa thamani ya baba na mama vyovyote vile iwavyo, angalau an yajida mamlukan au an yajidahu mamlukan, akimkuta baba amegeuzwa mtumwa au mama amegeuzwa mtumwa. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, ukimkuta baba au mama wamewekwa utumwa, fayashtariyahu, amnunue, amuulize huyu, amwambie huyu babangu, huyu mamangu mimi amepata tabu miezi 9, kwa nini umemweka katika utumwa? Unataka kiasi gani? Kiasi fulani. Mtume anasema fayashtariyahu, amnunue. Atakapokuwa amemnunua sasa, fayutiqahu, amwambie mamangu, babangu, fi dunya wal akhirah, naomba uwe huru, naomba uwe huru, naomba uwe huru, naomba radhi zako duniani na akhera. Rawahu Muslim. Hadithi inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Waislamu wanapokuta pahala ambapo pana utumwa, wawanunue watumwa, wawaache huru, na sivyo zinavyoelezwa propaganda mpaka katika vitabu vya primary na O level na A level na A level mpaka katika vyuo kwamba Uislamu umeleta utumwa na Waarabu wameleta utumwa. Zile ni propaganda za chuki. Billahi alaikum, na kuulizeni, aliyewapeleka watu Trinidad si Mwarabu. Aliyewapeleka wale watu weusi weusi hasa Haiti. Ukichukua ardhi ya Haiti ukiileta Bongo ni Wabongo, lakini aliyewapeleka kule ni nani? Wazungu. Kwa nini wazungu hawatajwi? Kwa nini ni Waarabu? Hawasemi Waarabu kama Waarabu, hapana, wanaupiga Uislamu nyuma ya migongo ya Waarabu. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba Uislamu unafundisha popote pale Muislamu akisikia kuna mtumwa ana uwezo wa kumnunua, ama wawili watatu wakajiweka pamoja, wazungumze na yule ambaye alimweka pale, wakusanye kiwango, wamuulize kiasi gani hiki hapa, halafu wanamwambia nenda huru, na hawamlazimishi kuingia katika Uislamu, kwa sababu Quran sura ya 2 aya 256, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika Uislamu. Usimlazimisha Muislamu asiyekuwa Muislamu kuwa Muislamu. Amekuuliza habari ya Uislamu, mjibu. Ni maswali ambayo kwako ni magumu, yaache, mtafute shekhe aweze kumkinaisha. Wazazi wawili, baba na mama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume anasema hivi: raghima anfu rajul thumma raghima anf thumma raghima anf man adraka abawayhi inda alkibari ahaduhuma au kilayhima falam yadkhul aljanna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu rajul, wa kalimatu raghima bimaana lasiqa anfuhu biturab, wa huwa du'a wa huwa du'aun alayhi bidhull wal haqar. Mtume aliomba dua Lilambe pua la mtu udongo, kisha lilambe pua la mtu udongo, kisha lilambe pua la mtu udongo. Akawaambia ni yule mtu ambaye amemkuta baba yake na mama yake wakawa hawakumuingiza peponi. Kumuingiza peponi vipi? Maana yake ni kwamba baba na mama ukiwaasi baba na mama katika jambo jema wanalokuelekeza, ukawatelekeza, ukawapuuza, moto unao. Baba na mama, baba na mama ni watu wa thamani sana. Juzi Jumanne saa 4:10 asubuhi nipo kwenye mataa Mkunguni mwisho kuingia City Mall. Halafu mbele kuna barabara inakatiza ya Bibi Titi. Nilikuwa nakwenda City Mall. Nipo kwenye gari. Kijana anaendesha baiskeli. Naomba ujumbe huu wawafikie madereva wa bajaji, bodaboda, daladala, maroli, mabasi, vijana kwenye vijiwe vijiwe, akina dada, akina mama. Ujumbe huu wafikie. Huyu mmoja anaendesha baiskeli na pembeni yake kuna gari. Sisi gari tuliokuwepo, huyu mwenye baiskeli anaweza kukatiza hapa. Hapa kuna mtu mwenye guta anataka apite hapa, mwenye baiskeli hataki kumpisha, wakaanza matusi kama MB 800 za kumtukana. Aliyetukanwa pale si baba, ni mama tu. Mwenye guta anamwambia mwenye baiskeli, kila utakapotembea anamtukana mama yake, kila hatua anamtukana mama wa baiskeli, mwenye baiskeli. Na huyu naye mwenye baiskeli anamtukana mama wa mwenye guta. Waislamu wenzangu, nakuulizeni swali. Hivi kwa nini tunamtukana sana mama? Mpaka wanawake wenyewe wanapokuwa wananyambana wanatukana mama. Na siku nyingine mwanamke mwenyewe anamtukana mwanae, anajitukana mwenyewe, fala mkubwa. Siku nyingine baba anamtukana mama kwa kumtukana mwanae. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, wale wametukanana sana sana. Nikasema hapana, hii lazima nikaifanyie kazi ya khutba, na ndiyo sababu ya kuchagua khutba hii. Nilikuwa na mada nyingine, manake katika kozi ya dawa, kozi ya dawa wanasema ad-da'iya al-labib yatamasha ma'a bi'ati al-mad'uwin. Da'iya makini anaendana na mazingira ya wale anaowalingania, kile kilichopo anawasema pale pale. Hii nimeona kwa macho yangu na ninaangalia nasikia kwa masikio yangu, nikaangalia saa 4:10 juzi Jumanne asubuhi. Kwa nini atukanwe mama? Kwa nini atukanwe baba? Inna minal kabair, Mtume anasema hakika baadhi ya madhambi makubwa mazito, an yashtuma ar-rajulu walidayhi, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwatukana wazazi wake, baba na mama. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, wa kaifa yashtumu walidayhi, inakuwaje mtu amtukane baba yake na mama na mamake? Akamwambia, yashtumu aba ar-rajul wa umma ar-rajul, anamtukana baba wa mtu, mama wa mtu, na yule naye anamtukana mama yake na baba yake. Ndugu zangu, tulete toba. Mpaka ndani ya msikitini watu wanakorofishana, wanamtukana baba na mama. Lakini mama kwa siku anatukanwa mara 99 na nusu. Mama, hivi mnajua mama ana thamani gani ndugu zangu? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo tunapotaka kuwaambia wale wenye propaganda za duniani, siku ya mwanamke duniani, siku ya mama. Muislamu hatakiwi kuwa mshamba siku ya mama. Kusherehekea siku ya mama kwa Muislamu ni ushamba. Na ninakwambieni huo ni ufala, ni uzuzu.
Naomba mkasirike. Si sahihi Muislamu kugeuzwa ndondocha. Si sahihi Muislamu, watu wa Kigoma nyumbani tunasema kugeuzwa kabwitunge. Si sahihi. Muislamu anakuwa kama falafala tu. Popote kule anakwenda. Popote pale kule anakwenda tu. Ukija mwezi Disemba, Waislamu mnawasha mishumaa. Mnapiga mizinga. Kakufundisheni nani? Wapuuzi. Kwa nini mnafuata mila za kikafiri? Nazungumza haya mimi. Yoyote ana mind, please. You are welcome. Usije kujificha ficha, njoo tuonane uso kwa uso. Mwanamume anakuja mbele ya mwanamume mwenzie. Ndio maana vita ya zamani walikuwa wakipigana uso kwa uso. Vita ya siku hizi ni vita ya kidemu. Wanapigana, mtu yuko Ukraine anatupa kitu anaua watu. Ule ni ile vita ya kike. Nenda kamuone mwanaume mwenzie usoni kama walivyokuwa watu wa nini? Wa box. Mambo ya karate, uso kwa uso mwanangu. Sasa unahisi haya ninayokuambia, ninayoyasema yanakuchukiza, please taal. Njoo. Because huwa na kariri. Sitoi mawaidha. Siridhishi mtu mimi. Hapana. Sihitaji kiki, kiki yangu ipo mbinguni. Bas aliyeniumba. Lakini Waislamu mnageuzwa wajinga sana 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 sana. Sikukuu zote. Subhanallah. Jana nimeswali msikiti mmoja salatul maghrib na hapo hapo salatul asr. Hivi mnafahamu wanamume wengi mnaswali uchi? Mnaonyesha makalio huku nyuma. Imekuwa ulimwengu wa makalio tu. Ulimwengu wa kuonyeshana huku tu. Mwanamume anainama chini, anakwenda rukuu, huku nyuma chigo linapanda, tikiti linapanda. Wanamume wenzangu, noma kutuonyesha viuno ni upuzi, ni uhanithi, utayuth. Unamwonyesha nani makalio mwenzio? Mnaswali bila swala, hamna swala, unaswali uchi. Naswali maghrib jana Manyema, ananyanyuka mshikaji mmoja huku nyuma boksa yote iko wazi, lakini ni nyeusi. Nyinyi Waislamu, kwa nini mnakuwa namna hii? La haula wala quwata illa billah. 2019 nilifanya tukio moja katika Masjidun Nabawi, Bab Malik Fahad, mlango namba 21. Alikuja mtu mmoja na pens, na mimi nilikuwa naingia. Wallahi nazungumza nipo hapa wazi wazi. Nikawaambia polisi. Nikamwambia shuf hadha. Hadha min adab Masjid an-Nabawi yadkhul wa huwa uryan, hadha haramu alayhi, ma yumkin. Shilluhu. Lugha ya kijiweni. Mwondoeni huyo. Akamfenhu, akamwambia shuf hinak. Akamwambia shuf hinak. Wakamwangalia wakamkuta mwanangu amempeleka mpaka nje ya geti. Hili nimelifanya. Unaingiaje katika msikiti wa Mtume? Rasulullah kalala pale, unakwenda na kipenzi. Shaitan mal'un. Na hapa najua mtaswali uchi. Hivi ninakuulizeni swali. Mkienda kaburini mtaonyesha makalio? Sanda tu mwanangu. Sanda unapigwa yote kama Big G ndani. Tight. Hakuna fashion. Hakuna fashion, Islamic fashion. Islamic fashion ni upuzi, ni ushaitan, ni umal'un. Islamic fashion, what do you mean if you say Islamic fashion? It's the youth. It's khunutha. Sasa mama, siku moja amekuja sahaba mmoja anaitwa Muawiya ibn Hadib radhiyallahu anhu. Akamwambia ya Rasulullah. Sahaba amekuja mbele ya Mtume. Sikilizeni thamani ya mama. Man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, wa fi riwaya bihusni suhba.
Ya Rasulullah, mimi na baba na mama, nani ambaye ana daraja kubwa sana kwangu mtoto, wote wazazi wangu? Mtume akamwambia thumma, Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Yule bwana akamuuliza Mtume mara ya pili, ya Rasulullah, na baba na mama? Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Yule bwana akamuuliza mara ya tatu, ya Rasulullah, baba na mama? Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Yule bwana akamuuliza mara ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah, baba na mama? Mtume akamwambia abuk. Muttafaqun alayhi. Baba na mama. Min huna istanbata alfuqaha. Sikilizeni wazazi wenzangu, na mimi ni mzazi, nina watoto, lakini ukweli ninasema hata kama unaniumiza mwenyewe, acha niumie kwa ajili ya Allah na Rasulullah. Hapana. Istanbata alfuqaha, wanachuoni wanasema itakapokuwa mtoto ana matumizi machache ya kuwapa wazazi wawili, lakini kilichopo ni kidogo sana, wanachuoni wanasema amtangulize mama. Najua wanamume wote mtamaindi duniani, naomba maindi mle ndimu, lakini ndio ukweli. Na mimi mwenyewe nitakula ndimu. Huu ndio ukweli. Mama, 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 mama. Achana na siku ya umama. Ule ni umama ule. Sio siku ya mama, ule ni siku ya umama. Mama, Quran, mama na baba, sura 8 mara 14. Rasulullah amemkariri sana mama na baba. Na kuna mtu mmoja si pahala pake hapa, anaitwa Uwais Al-Qarni min Muradi. Huyu bana aliondoka, aliacha kuondoka kwenda Maka na Madina kumuona Rasulullah akiwa hai, kwa sababu yeye ndiye mtoto aliyebakia wa kumnunulia mama, kumchotea maji usiku mama. Na alikuwa ni mtu mzima sana, akabakia pale mpaka Mtume aliwaambia, jamani, atakuja kuja mtu mmoja anaitwa Uwaisul Qarni min Muradi. Huyu jamaa akinyanyua mikono, dua hapo hapo ni konki, hapo hapo ni mustajabu. Muombeni huyo, hapa si pahala pake. Ipo siku nyingine Imam Suleiman hafidhakallah. Lakini niwaambieni ndugu zangu, wazazi wawili, wazazi wawili, wazazi wawili, angalia Tigo Pesa yako, angalia M-Pesa, iangalie Z Pesa, angalia TTC Pesa, Halo Pesa, Airtel Money Pesa, angalia baba na mama. Na wallahi baba na mama wakikuombea dua huchomoi. Kisa imetokea miaka 2003 katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtu mmoja alikuwa na ugomvi na mama yake mzazi. Alikuwa anamuita mama yake Mwanga. Watu wanamsema Mwanga. Mama wanakusema wewe Mwanga umezidi. Mama umezidi kuwa mwanga. Mwanangu, mwanangu, basi hata wewe mama wewe mwanga najua. Kafika hatua mama akimkuta mwanae kwenye shughuli ya wanafamilia hakai. Na ikafikia hatua mtoto hakai. Alipata kujaliwa mtoto yule mtoto. Akapata mtoto. Akazaliwa mtoto hana kiganja cha mkono. Alilia sana. Na kiganja hakirudi. Dua ya mama. Na wallahi mama na baba wakisema Allah, huyu mtoto, huyu mtoto, si tuna makosa lakini ni mbaya, umekwisha. Utaniita mimi nitakuombea dua, lakini nitachukua hela yako bure. Na kueleza mapema, usije ukaniona unaniita labda kwa sababu nimetoka hija eti nikuombee dua. Baba na mama hakuna dua ya hija. Baba na mama hakuna dua ya shekhe. Baba na mama hakuna dua ya kilinge. Baba na mama ni kuwaomba radhi. Omba radhi. Je, wameshakufa tunafanya nini? Baadhi ya wanachuoni wanashauri, baba na mama umewakosea na uliwakosea kweli. Wajomba, mashangazi, mababu, mabibi walijua bado wapo hai, kawaombe radhi. Ba mkubwa, ba mdogo, unajua mimi na baba au mama tulikuwa tupatani, naomba unisamehe fi dunia wal akhirah. Mamdogo, shangazi, bibi, babu, naomba unisamehe. Baadhi ya wanachuoni hizo ni rai zao wametoa.
Allah atupe afya njema, Allah atufungulie mambo yetu, atupe kheri katika maisha yetu, atufungulie riziki zetu. Allah awape umri mrefu wale ambao wanaofanya khairat. Mwenyezi Mungu ailinde nchi ya Tanzania na maradhi. Mwenyezi Mungu ailinde nchi ya Tanzania na mabalaa. Mwenyezi Mungu atuletee mvua Tanzania yenye baraka. Mwenyezi Mungu atuletee mvua yenye kheri ya baraka. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa uwezo wake na ufalme wake ya Rabbul Alamin aweze kutulinda sote tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا الذين في المستشفيات، واشف مرضانا الذين في العيادات، واشف مرضانا الذين في المستوصفات، واشف مرضانا الذين في البيوت والمنازل، واشف مرضانا الذين في الإسعافات والعيادات يا رب العالمين. يا رب العالمين اقض حوائجنا وسهل أمورنا، اقض حوائجنا وسهل أمورنا، وارفع عنا البلاء والوباء والمحن والجميع الأمراض وسيء الأسقام. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.